And Rashid Echesa.
Bila shaka hayo ni madai ambayo yanatolewa na Seth Panyako, mmoja wa wagombea wa kiti cha ubunge eneo bunge la Malava kupitia chama cha DAPK, ambaye awali alihitajika kufika katika kituo cha polisi maeneo hayo ili kuelezea kilichojiri. Kumbuka tangu jana usiku maeneo ya Malava kuna baadhi ya maeneo ambayo vurugu iliweza kushuhudiwa na pia baadhi ya mali kuharibiwa ikiwemo magari kuchomwa. Hapo awali pia tuliweza kuzungumza na Peter Kaluma ambaye alielezea kwamba kulikuwa na vurugu katika maeneo yale, na kidogo akasema kwamba ni wazi kuna uvurugu za hapa na pale, lakini akiwasihi wenyeji wajitokeze kwa wingi na kushiriki katika kutekeleza haki yao ya kupiga kura. Kutoka maeneo ya Kasipul, Malava, hebu tuelekee katika eneo la Baringo kule ambako maeneo ya Baringo, yani kaunti nzima ya Baringo inashiriki katika kura za kupeana seneta mpya ambaye atakayechukua nafasi iliyoachwa wazi. Na hivi sasa tunaongea na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Ken Gashuhi akiwa maeneo ya Baringo pale. Nadhani Ken unanipata vyema kabisa. Hali ikoje upande huo? Maanake tumeangalia upande wa magharibi kule na sehemu za Nyanza kidogo kuna vurugu. Je, Wakenya walijitokeza mapema na hali yao ilikuwaje hasa?
Shukran sana Manzu, niko katika shule ya Shimoni Primary School hapa eneo bunge la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, ambapo wapiga kura bado ni wachache ambao wameweza kutokea ama kujitokeza hapa ili kupiga kura, na kulingana na yule ambaye amesimamia kituo hiki cha kupiga kura ni kwamba 5% pekee ya wapiga kura ambao wamesajiliwa hapa ndio wameweza kupiga kura kufikia sasa, na hii ni hali ya sawia pia ambayo imeweza kushuhudiwa katika eneo la Mogotio ambapo tulikuwa hapo asubuhi, ambapo vituo vingi vilikuwa vina rekodi 3%, 6%. Yaani wapiga kura hawajaweza kujitokeza masaa haya ya asubuhi, lakini inatarajiwa kwamba idadi hii huenda ikajiongeza wakati siku inaendelea kusonga. Na vile uliweza kusema kwamba ni kweli hapo katika maeneo ya magharibi tumeweza kushuhudia kulikuwa na ghasia za shughuli hii yote ya swala hili la uchaguzi mdogo, lakini hapa katika kaunti ya Baringo ni hali ambayo imekuwa na utulivu, hakujaweza kuwa na visa vyovyote vya utovu wa nidhamu pengine kwa upande wa ambao wanawania kiti cha useneti na pia wale ambao ni wafuasi wa wanasiasa hawa, hakuja kuweko na visa vyovyote vile vya fujo yoyote wakati wa kampeni na pia katika siku hii ya jana na leo. Na taarifa kutokana na kamanda wa polisi kaunti hii Julius Kiragu aliweza kueleza kwamba hii ni kaunti ambayo imeweza kushuhudia utulivu kwa kiasi kikubwa. Na hapa nilipo niko na mmoja wa wapiga kura, unaweza ukajitambulisha na pia utueleze kama umeweza kupiga kura.
Kwa majina naitwa Halima Abdul, mimi ni mkaaji wa Eldama Ravine na kituo changu cha kupigia kura ni Shimoni Primary School, na tayari mimi nishapiga kura, lakini naomba wapiga kura wenzangu mje tupige hizi kura tufanye ambalo tunatakikana kufanya kikatiba. Hii ni haki yetu kikatiba, na hakuna fujo Baringo, hakuna fujo Eldama Ravine. Sisi ni watu watulivu. Tunawaomba kwa unyenyekevu mjitokeze, muje tupige kura kwa sababu ni haki yetu. Asanteni sana.
Pengine ukiangalia ni sababu ipi ambayo imeweza kufanya ni wapiga kura wachache sana wameweza kujitokeza, na sio hapa tu Eldama Ravine, pia eneo la Mogotio?
Hapa Eldama Ravine tuna uzoefu wa kufanya vitu baada ya saa za mankuli ya saa 7. Kwa hivyo kuanzia saa 6:30, saa 7, saa 8 utaona watu watafurika zaidi, na niko na uhakika watakuja. Kwa sababu mobilization imefanywa vizuri, watu wameongeleshwa, wameambiwa haki yao ya kupiga kura na ni kwa nini wapige kura. Kwa hivyo niko na uhakika watakuja. Ni masaa bado ni mapema.
Pengine umeweza kukutana na baadhi ya viongozi ambao wanawania kiti hiki cha seneti kaunti hii ya Baringo ambao wameweza kupiga kura ama bado pia hao hawajaweza kufika?
Hakuna mmoja wao anapiga kura kwa kituo changu, lakini ninatumai wanapiga ama washapiga tayari.
Okay.
Yes.
Shukran sana. Vile umesikia Manzu hapa ni kwamba wapiga kura wachache sana ambao wameweza kujitokeza na Fika katika vituo vya kupiga kura, na kama unavyoona nyuma yangu hapa ni kwamba wakazi wachache sana ndio wako hapa, wengi wakiwa maafisa wa kusimamia uchaguzi. Bado raia ama wapiga kura ambao wanafaa kuwa wakikuja kujihusisha na zoezi hili bado hawajaweza kujitokeza. Na wale ambao tulikuwa tumezungumza nao katika eneo la Mogotio walikuwa wanaeleza kwamba leo ni siku ya kazi, haikuwa imetangazwa kwamba ni holiday ama leo watu wangeweza kupumzika, kukosa kwenda kazini. Kwa hivyo wengi walianza na kuelekea katika makazi yao, na kulingana na wale wasimamizi wa uchaguzi katika kaunti hii ni kwamba kaunti hii iko na wapiga kura ambao wamesajiliwa 281,000 na pia kuna vituo 1,029 ambavyo wapiga kura hawa wanafaa ama wamesajiliwa kupigia kura zao hapo. Kiti hiki cha useneti kilibaki wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa seneta wa kaunti hii ya Baringo William Cheptumo ambaye aliweza kuaga dunia mapema mwaka huu baada ya kuugua kwa muda mfupi tu. Na sasa kuna wale ambao wanawania kiti hiki ni watu sita ambao walisajiliwa ama waliidhinishwa na IEBC kupitia vyama tofauti, kukiwemo na chama cha UDA. Kuna vyama tofauti ambavyo vimeweza kujitokeza hapa na kuweza kuleta wawaniaji wake. Na kulingana na siasa za kaunti hii ya Baringo ni kwamba wanasiasa ni eneo ambalo linaangaliwa kama ni ngome ya UDA na pia likiangaliwa kama ni ngome ya Rais William Ruto, na kwa hivyo zoezi hili nzima linaonekana kama ni mtihani kwa chama hicho na pia kwa Rais William Ruto, na inatarajiwa kwamba wakati itakapofika saa 11 hivi vituo vitakuwa vikifungwa na baadaye yale matokeo ya kura yatakuwa yakiwasilishwa katika mji wa Kabarnet katika Kenya School of Government, ambapo kituo ambacho ni kituo kikuu ambapo kura za mwenye atakuwa ameweza kushinda atakuwa akitangazwa. Yawezekana kuwa ni leo usiku ama ni hapo kesho asubuhi. Bado ni zoezi ambalo tunaendelea kuliangazia na tutakuwa tukizunguka katika maeneo tofauti ili tuweze kuona zoezi hilo linaendelea vipi. Kumbuka kwamba pia katika maeneo yanayokaribia maziwa Baringo na ziwa Bogoria kuna vituo vinane ambavyo viliweza kuathirika na ongezeko la maji katika maziwa hayo mawili, na hivyo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikaweza kufanya mabadiliko kidogo pale. Kuna vituo vitatu ambavyo ilibidi tume ya IEBC kuweza kuvihamisha takriban kilomita kama 2 kutoka mahali shule hizo ambazo ziliweza kufurika ziko, na shule zingine 5 ilibidi watafute madarasa ambayo yako mbali kidogo na yale maji. Na kulingana na taarifa ya kamati ama makamishna wa IEBC ambaye aliweza kutembelea eneo hili ni kwamba kila eneo ambalo linahusika na zoezi hili katika kaunti ya Baringo, vile vifaa vyote vya uchaguzi, hakuna eneo ambalo liliweza kukosa kupokea vifaa vyake kwa muda ambao unafaa. Na ni kwa sababu hili kulikuwa na tetesi kwamba ama maoni kwamba pengine kuna mahali kungekuwa na utovu wa usalama kutokana na vile visa ambavyo huweza kushuhudiwa mara kwa mara katika kaunti hii ya Baringo, lakini hakujaweza kushuhudiwa visa kama hivyo. Na kamanda wa kaunti hii Julius Kirago alikuwa ameeleza kwamba wameweza kupata maafisa wa kutosha wa polisi ili kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa katika maeneo yote. Kwa sasa narejesha kwako studioni, Manzu.
Asante sana bila shaka Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Mogotio.